Mwanadada Tems, mwanamuziki kutokea nchini Nigeria, yeye amezidi kuvunja records na kuandika records mpya, na hii ni baada ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kutokea Afrika lakini pia nchini Nigeria kutumbuiza katika halftime show za fainali ya FIFA Club World Cup huko nchini Marekani hapo jana katika uwanja wa MetLife Stadium, mchezo kati ya Chelsea na PSG, Chelsea akiondoka na ubingwa, Cole Palmer akifunga magoli yake mawili safi, Pedro akimalizia la tatu. Sasa Tems bana aliungana na wasanii au mastaa wengine wa muziki kama Doja Cat, Balvin kutoka nchini Colombia, lakini pia na Chris Martin ambaye huyu ni mmoja kati ya wanaounda bendi ya Coldplay. Sasa story hii imekuwa kubwa ni baada pia ya tukio hilo la fainali kuhudhuriwa na rais wa Marekani Donald Trump, ambapo sasa tunaweza tukasema Tems alipata nafasi ya kutumbuiza mbele ya rais wa Marekani Donald Trump. Sasa tukio hili linakwenda kumwongezea umaarufu mkubwa kimataifa Tems. 2025 mwanzoni aliondoka na tuzo kubwa kabisa ya Grammy, lakini pia katikati ya 2025 alikuwa ametambulishwa kama mmiliki mwenza wa timu ya San Diego FC. Sasa amechip in pia kwenye masuala ya michezo. Sasa nikuulize tu wewe kama shabiki wa music, kuanzia mwaka 2025 ulipoanza, ni msanii gani wa kike hapa Bongo ambapo ameonyesha utofauti kwa engo ya kimataifa, namna kazi zake anazozifanya kwenda globally? Let me know kupitia comments. Mimi naitwa Basi Benny, you already know. Stay tuned.